Katika maisha ya Waislamu na sababu zilizopelekea kuzuka bidaa, mambo ya uzushi katika dini. Anasema hivi, almas'alatu alula, juu ya dhuhuri bid'a fi hayati almuslimina, anasema watahtahu mas'alatan, namna zilivyodhihiri katika maisha ya Waislamu. Chini anasema atazungumza mas'ala mawili. Almas'alatu alawwal au alula, waqtu dhuhuri albid'a, ni wakati gani zilidhihiri bidaa. Hapa amenukulu kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mwanachuoni wa zama nyingi, ambaye ndiye anaelezea namna zilivyodhihiri bidaa. Anasema wa'lam anna 'ammata albid'a almutaalliqa bilulumi walibadati innama waqa'a fi al-umma fi awakhir al-khulafa'i ar-rashidina kama akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam haythu qala man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Anasema amenukulu kauli ya Sheikh al-Islami juu ya namna zilivyodhihiri bidaa. Anasema jua kwamba bidaa zote zinazohusiana na mambo ya kielimu na ibada hakika zilianza kuingia katika umma zama za mwisho wa makhalifa waongofu, kama alivyobainisha Mtume alivyotabiria hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi. Hapa alikuwa akiwahutubia masahaba, atakayeishi katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi sana. Fa'alaykum bisunnati, basi ni juu yenu kufuata suna yangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na suna ya makhalifa wangu waongofu, almahdiyina, waongofu waliongoka. Kisha akasema wa awwal bid'atun dhaharat bid'atu alqadari wa bid'atu alirja wa bid'atu at-tashayyu'i wal khawarij lima hadathat alfurqa ba'da maqtal Uthman dhaharat bid'atu alharuriyya, thumma fi awakhir 'asr as-sahaba hadathat alqadariyya في آخر عصر ابن عمر وابن عباس وجابر وأمثالهم من الصحابة، وحدثت المرجئة قريبا من ذلك. وأما الجهمية فإنها حدثت في أواخر عصر التابعين بعد موت عمر بن عبد العزيز، وقد روي أنه أنذر بهم، وكان ظهور جهم بخراسان في خلافة هشام بن عبد الملك. Anasema bidaa ya kwanza iliyodhihiri katika umma wa Kiislamu ni bidaa ya qadar. Tutaelezea nini maksudio ya qadar. Na bidaa ya al-irja tutaelezea pia maana ya irja. Ni madhehebu haya yalikuwa yameitwa qadaria au murjia. Halafu bidaa nyingine ya tashayyu, ushia, wal khawariji na khawarij. Walamma hadathat alfurqa ba'da maqtal Uthman, ama kulipotokea mtafaruku baada ya kifo cha Saidina Uthman, khalifa watatu waongofu katika makhalifa wanne, dhaharat bid'atu alharuriya, ukadhihiri bid'a ya pote linaitwa haruriya. Thumma fi awakhir asri sahaba, kisha mwisho mwisho wa zama za masahaba, yani masahaba wa mwisho wale waliokuwa wazee walipoanza kukwisha kwisha, hadathat alqadariya fi akhir asr ibn Umar, kukadhihiri bid'a ya qadaria katika mwisho wa zama za Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas na Jabir ibn Abdullah na mfano mwingine katika masahaba. Wahadathat almurji'a qariban min dhalika, vile vile kukazuka pote la almurji'a karibu na hapo, karibu na qadaria. Amma aljahmiya, amma jahmiya fa innaha hadathat fi awakhir asr at-tabi'in, pote la ujahmiya lilikuja zama za mwisho za tabi'in, baada ya kuondoka masahaba kukazuka pote linaitwa Jahmiya.
Baada ya mauti ya khalifa muongofu mwingine zama za daula Umawiya anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Na imepokewa kwamba huyu Umar ibn Abdul Aziz khalifa katika dola ya Umawiya aliwaonya ili pote ambalo Aljahmia. Halafu wakana dhuhuru Jahm fi khilafati Hisham, ukatokea mtu huyu anaitwa Jahm katika khilafa zama za Hisham ibn Abdul Malik, zama za dola ya Umawiya, tayari makhalifa waongofu washaondoka. وهذه البدع ظهرت في القرن الثاني والصحابة موجودون وقد أنكروا على أهلها. Bid'a hizi anasema zilizuka karne ya pili, yani kizazi cha pili kilipoanza baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba baadhi yao walikuwepo. Waqad ankaru ala ahliha, na walikanusha mapote na bidaa hizi, waliwakanusha wazushi hawa waliozusha bidaa hizi. Thumma dhaharat bid'at al-i'tizali, kisha kukazuka tena bidaa nyingine ya pote la i'tizali wanaitwa Mu'tazila. Wa hadathat alfitan baina almuslimina wa dhahara ikhtilafu al-ara, kukazuka fitna kubwa baina ya Waislamu, kukadhihiri ikhtilafu nyingi katika rai na mielekeo mbalimbali katika bidaa na hawa za nafsi. Wa dhaharat bid'atu tasawuf, kisha kukazuka bidaa za tasawuf. Wa bid'atu albina ala alquburi, kisha kukazuka bidaa za kujenga juu ya makaburi. Baada alquruni almufaddala, baada ya karne zile tatu ambazo ni bora. Wa hakadha kullama taakhara alwaqt zadat albid'a wa tanawwa'at, na ndiyo ilivyokuwa kila muda ulivyosonga ndipo bid'a zilizidi na zilizidi kuwa na aina aina nyingi zilijitokeza za bid'a. Hapa anachotaka kutuambia hapa kauli ya Sheikh al-Islam ni kwamba bid'a kwamba zama za Mtume hazikudhihiri, ila kulikuwa na kauli za watu baadhi ya wanafiki ambazo zinaambiwa kuwa ndio cheche za bidaa hizo zilizojitokeza, kama masala ya Qadaria. Utaona masala ya Khawariji, cheche zake zilianza kujitokeza tangu zama za Mtume, baadhi ya watu, lakini hailikuwa ni kundi ambalo mtu aliwalingania watu, ni mtu tu katoa kauli, halafu baadaye ikajadakwa na watu waliokuja baada ya kufa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaelezea inshallah baada ya muda si mrefu, baada ya kuelezea maeneo ambayo yamezuka bidaa. Leo tutaeleza baada ya kueleza maeneo yaliyozuka bidaa, baadhi ya bidaa tafsiri zake au mapote yale ambayo yamezusha bidaa kama hiyo Qadaria, Khawariji. Tutajitahidi kuelezea ni mapote gani na yana misingi gani. Sheikh asema masala thania, makanu dhuhuri bid'a, maeneo ambayo yamedhihiri bid'a. Takhtalifu albuldanu alislamiyya fi dhuhuri albid'a fiha, asema miji ya Waislamu inakhtilafiana juu ya mahala palipozuka bidaa humo. Hii ina maana ya kwamba bidaa zimezuka maeneo tofauti, sio mji mmoja. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fa inna al-amsar al-kibara allati sakanaha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kharaja minha al-ilm wal-iman khamsa. Asema tujue kwamba miji ambayo ni mikubwa waliokaa masahaba za mazao, masahaba wa Mtume, ambapo katika miji hiyo ndio kulitotoka elimu na imani, ni miji mitano ifuatayo. Miji mikubwa ambayo waliishi masahaba zama za kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni miji mitano ifuatayo. Kwanza, Alharamani. Alharamani wanakusudia ni haram mbili, ni Maka na Madina, kwamba Mtume alipokufa kuna baadhi ya masahaba waliishi Maka na wengine waliishi Madina, vitivo vikubwa vya elimu, sababu walichukua elimu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema wal Iraqani, wakisema Iraqani, Iraqi mbili, wanakusudia Al-Kufa wal Basra.
Ni mji wa Kufa na Basra, katika miji miwili mitukufu au mikubwa kabisa walioishi masahaba. Wa Sham, na mji wa Sham ambao mashuhuri hivi sasa ni Misri, ni nani hii Syria hivi sasa. Wa minha kharaja alquran walhadith walfiqh walibada, ndani ya miji hii ndiko kulikotoka Qur'ani, yani elimu ya Qur'ani na hadithi na fiqhi na ibada cha Mungu lipatikana katika miji hiyo. Wama yatba'u dhalika min umuri almuslimina, na yale yanayofuatilia hayo katika mambo ya Waislamu yalianzishwa katika miji hiyo. Wa kharaja min hadhihi al-amsar bid'i usuliyya ghaira al-madinati al-munawwara, katika miji hii ndipo ambako kulizuka bidaa za asli katika dini, mambo ya asili katika dini, isipokuwa mji wa Madina. Zama za masahaba hakukuwahi kuzuka bidaa yoyote mji wa Madina. Mwenyezi Mungu alihifadhi mji huu kama zilivyokuja baadhi ya hadithi kuonyesha kwamba mji wa Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulihifadhiwa katika zile karne mufaddala, karne bora, hakukuwahi kuzuka chochote katika bidaa. Wa kharaja min hadhihi falkufa kharaja minha at-tashayyu'i wal-irja'i. Ama Iraqi, katika mji wa Kufa kulizuka bid'a ya tashayyu'i wal-irja'i, pote la mashia na murji'a lilizuka Iraqi. Wantashara ba'da dhalika fi ghairiha, na baada ya hapo yakaenea madhehebu haya katika miji mingine. Wal Basra kharaja minha alqadar wal-i'tizal, ama Basra kulizuka humo bid'a ya qadaria na i'tizal au firqatu mu'tazila. Wanasku alfasid, na njia potovu. Wantashara ba'da dhalika fi ghairiha, na ikaenea madhehebu hayo katika miji mingine. Washamu kana biha an-nasbi walqadar, na Shamu nayo ikazuka nasibia au nasiba na qadaria, pia kukazuka bidaa mbili hizi. Amma tahajjumi fa innama dhahara min nahiyat Khurasan, ama aljahmiya wamezuka katika mji wa Khurasan, wa huwa sharru albid'a, na ni katika bidaa zilizokuwa mbaya. Wa kana dhuhuri albid'a bihasabi albu'di an ad-dar an-nabawiyya, kwa hiyo ilikuwa kuzuka kwa bidaa kunatokana na nini? Umbali wa mji kulinganisha na mji wa Bwana Mtume. Ana maana gani maneno haya? Ana maana kila Waislamu wanapokuwa mbali na mji wa Madina, basi kuna nafasi kubwa ya kuanzishwa mabidaa. Kwa nini? Kwa sababu Madina ilikuwa ndio nuru ya elimu na imani. Kwa hiyo mwenye kuwa karibu na nuru na imani anapata kuangukiwa na mwanga wa nuru na imani. Kila aliye mbali, basi nuru ile inafifia. Kwa hiyo kulizuka, anasema bidaa kulingana na umbali wa watu kukaa mbali na mji wa Madina. Falamma hadathat. Kwa hiyo wengine walikuwa na itikadi ya makosa kuona zaka haiwezi kutolewa maadamu Muhammad hayupo. Kundi la mwanzo hilo. Kundi la pili liliona kwamba watoke kabisa katika Uislamu, lakini tuliona hili halikuwa ni kundi la kiitikadi ambalo limedai limo ndani ya Uislamu. Kula lile lilikuwa na itikadi ya kwamba zaka si lazima, lile Abubakar alikwenda kulitisha kulipiga likarudi katika Uislamu au katika kutoa zaka. Kuna wale ambao waling'ang'ania kutoka katika Uislamu, hawa hawahesabiwi tena ni Waislamu. Abubakar aliwapiga vita akawaua, ili mradi kipindi cha miaka miwili na ushei Mtume nani Abubakar Siddiq aliweza kusawazisha ikhtilafu zilizotokea zote, bado Waislamu wako kitu kimoja. Ni lini basi kulianza iftiraki? Iftiraki ilianza mara baada ya maktal Uthman, kuuliwa kwa Saidina Uthman ibn Affan. Nanyi mnajua tumezungumza tarehe namna jinsi Abdullah ibn Saba alivyochimba fitna kwa Waislamu mpaka wakaanzisha mapinduzi dhidi ya bwana huyu.
Vijana waliotoka Misri wale wakajikusanya, wakaja wakaizingira nyumba ya Saidina Uthmani, wakaingia ndani wakamuua. Kisa mashuhuri tumeeleza hizi. Hapa sasa kihistoria ndiko kulikoanza mtafaruku. Kundi la mwanzo likadai lazima Saidina Uthmani alipizwe kisasi. Hili likawa limeongozwa na Mama Aisha pamoja na gavana wa Sham Muawiya. Kundi la pili ambalo ni lake yeye Saidina Ali, kwamba jamani, mimi sasa nimeshachaguliwa khalifa, nitaletekeleza kisasi, lakini nisubirieni. Hapa pakatokea magombano baina ya Waislamu kisiasa kwa hukumu ya kisheria, kwamba bwana, wewe kama mtawala unawajibika kutekeleza sheria, kwa hiyo hatuwezi kukusikiliza mpaka utekeleze sheria ya nchi kama wewe mtawala kweli. Huyu hapana bwana, nipeni muda, ili mradi kukatokea yaliyotokea wakati Mama Aisha alipotoka kwenda kufanya suluhu kule Iraki na Saidina Ali, kukatokea fitna ile ambayo ni ya Sabaia, wakenda wakawatilia fitna kundi hili na kundi hili. Tumezungumza katika historia ya matokeo ya vita ya Jamal, wakauana masahaba wengi. Kwa hiyo hapa pakawa na iftiraki kwa maana hiyo, lakini haikuwa ni iftiraki ya itikadi, ilikuwa ni iftiraki ya siasa ya kisheria. Nani anawajibika kwanza kutekeleza hukumu ya kisasi? Iftiraki ya pili sasa, ambayo ilikuwa ndiyo kubwa na ndiyo ikawa ndio inaitwa ni iftiraki ya bid'a. Sababu hii ya kwanza ilikuwa ni ya jitihada, wanasema ya Waislamu wamegombana kwa sababu ya jitihada ya kutekeleza hukumu ya kisheria. Iftiraki ya itikadi ilizuka wapi? Pale ambapo Saidina Ali radhiallahu anhu na Saidina Muawiya walipoamua kufanya suluhu, wakawatoa masahaba wawili, Amr ibn al-As na Abu Musa al-Ash'ari. Amr ibn al-As alikuwa upande wa Muawiya na Abu Musa al-Ash'ari akawa upande wa nini? Wa Ali. Lililowapelekea msuluhu hii hatimaye kutangazwa Muawiya kuwa ni mtawala. Hili liliwapelekea baadhi ya wafuasi wa Ali wakaona kwamba hii ni dhulma imeletwa na watawala wawili. Kwa nini? Fitna imekuja wapi sasa? Wanasema bwana Mwenyezi Mungu anasema inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu illa kwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mwatuletea watu waleta suluhu bwana. Mwenyezi Mungu asafa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah wa rasuli, nyinyi mwatuletea faruddu ila Abu Musa al-Ash'ari wa Abdullah an Amr ibn al-As. Kwa hiyo watu hawa wakasema nyote wawili nyinyi hamstahiki kuwa makhalifa, mmekwenda kinyume na maongozi ya Qur'ani. Kwa hiyo wakasema kuanzia sasa sisi hatuwakubali kwamba nyinyi nyote ni watawala, bali mnastahiki kupigwa vita mpaka mng'olewe kabisa katika madaraka. Ndio hapa asli ya kundi hili likaitwa Khawarij. Kwa maana gani? Limetoka katika taa ya nani? Ya watawala. Hawakumtambua Muawiya wala hawakumtambua nani? Ali ibn Abi Talib. Nyote nyinyi ni watu wabaya kabisa, hamwendi sambamba na Qur'an. Kwa hiyo hili likawa ni pote ambalo naambiwa ni la kwanza katika nini? Uislamu. Pote la pili ambalo limezuka siku hizo hizo ni la Mashia wa Ali, kwamba hawa ni wale ambao waliona kwamba Ali ni madhulumu, kadhulumiwa, na sisi tunawatukuza Ahlul Bait, walikuwa wanastahiki kutawala. Kwa hiyo maadamu Muawiya kafanya dhulma juu ya Ali, basi sisi tu pamoja na Ali pamoja na Ahlul Bait wake ila qiyami saa. Kundi hili lilipoanza sasa likatiwa nguvu na Sabaia, kina nani, Abdullah ibn Saba hao.
Akaanza kueneza sumu za kutukuza Ali pamoja na Ahlul Bait, kuwatia nguvu hawa mashia, pote la Ali. Kiambua Shia maanake Shiat Ali. Kwa hiyo likaanza kuwatia nguvu hawa, kusema kwamba hawa wana ujamaa na Mungu, wana nguvu kadha, wana sifa kadha hawa. Wanasema wanachuoni kwamba itikadi za kundi hili zilianza kukua siku hadi siku hadi kufikia kilele cha ghuluu katika dini, kuwapa ghuluu hawa nani Ahlul Bait, yani kuwapa sifa itra nje ya sifa walizoumbiwa nazo watu hawa Ahlul Bait, kwamba kuwapa sifa za uungu kama vile tunavyoona katika nani kitabu Al-Kafi, wanaambiwa wana uwezo hata wa kujua mambo ya ghaibu, wanajua siku zao za kufa na wana khiari siku ya kufa. Akija malakul maut wanaambia njoo kesho au njoo mwezi ujao. Wana kitabu kilichofichwa, ambiwa ni Jifri hicho, sijui ni Mishaf Fatima na vitu namna hiyo, katika kuwatukuza. Masala ya itikadi ya Shia singependa kuzungumza kwa urefu, tumeyazungumza sana, ila hili kundi la Khawarij ndilo ambalo kwa hakika hatujawahi kulizungumza kwa mapana, kujua tatawurati, maendeleo ya itikadi yao yaliishiliaje baada ya kujitoa na utawala wa nani hii wa Ali pamoja na Muawiya. Kabla Ali hajauliwa, wakaanza kumpiga vita Ali kwa mapanga, lakini alhamdulillah ulitokea vita kali baina ya Saidina Ali na wao, akawachinja wengi sana, kuzimisha fitna yao. Vita mashuhuri kama Nahrawan, pigwa wakamwagwa madamu kabisa katika mto, lakini kundi jingine likakimbia maeneo mengine, ikawa bado wapo watu hawa. Hawa watu waliendelea kujenga itikadi mbalimbali. Kwanza kuwa na ghuluu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwamba neno la Qur'ani tu ama neno la sunna ya Bwana Mtume ni lile litakalokwenda sambamba na Qur'ani, kwa maoni yao, kwa fikra zao, kwa tafsiri zao. Wakiona hadithi imekwenda kinyume na Qur'ani kwa ile tafsiri yao, maanake Qur'ani wanaifasiri vile wanavyotaka. Sasa hadithi ikienda kinyume na vile walivyofasiri wao Qur'ani, hadithi hiyo ina. Kwa hiyo ni watu ambao kwa mtazamo wa itikadi mwanzo wanasema hawakuwa na itikadi za hawa za nafsi zaidi ya itikadi kwamba walikuwa wachungu mno na Qur'ani. Wanasema waliona uchungu, kwa nini mabwana hawa wakubwa wakuhukumiana Qur'ani? Kwa hiyo sisi hatutaki jambo lolote zaidi ya Qur'ani. Hapa wanachuoni wameelezea baadhi ya sifa za kundi hili, tutajaribu kuzitaja zile sifa muhimu ambazo zinatajwa juu ya kundi hili, ambayo hapa shekhe anaitwa mwandishi Dr. Nasir ameandika kitabu hasa kuhusiana na hili kundi ambalo linaitwa Khawarij. Kaelezea mambo mengi hakika juu ya kundi hili, lakini ametaja kwa dondoo misingi ya kundi hili ambalo linaitwa Khawarij katika makundi yaliyoanza na bid'a za itikadi potofu kwa mujibu wa itikadi ya Sunna wal Jamaa, tofauti na wao. Anasema katika jumla ya alama na misingi yao, at-takfiru bil maasi ay al-kaba'ir wa ilhaqu ahliha almuslimina bil kuffari fil ahkami wad-dari wal muamala, kuwakufurisha Waislamu kwa madhambi yao makubwa, kwamba mtu akiwa Muislamu akizini basi ni kafiri, akilewa basi ni kafiri. Halafu nchi wanazoishi watu hawa wanazinasibisha ni nchi za makafiri pia, kwa hiyo wanawafanyia muamala kama kafiri, wanawapiga vita, wanawanyongesha, wanawadhalilisha. Na hili limethibiti katika vitabu vya tarehe, wanasema walikuwa wakisimama katika njia majangwani huko wakitaka kumtesti mtu yuko katika kundi lao au kundi la makafiri.
Yani kwa maana Muislamu sika katika kundi lao, wanamuuliza wewe ni nani? Akisema yeye si Muislamu, wanamwachia enda zake. Wakisema Muislamu, watamuhoji juu ya itikadi zao. Wakiona kwamba amekwenda kinyume na itikadi zao, wanamuua. Wakiulizwa kwa nini makafiri mnawaacha waingie katika miji yenu kwa raha muwaui, wanasema yeye Mwenyezi Mungu katuambia hivyo. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu, ikiwa mshirikina mmoja akitaka himaya kwenu nyinyi, ulinzi, basi mpeni ulinzi. Akitaka himaya na ulinzi, mpeni ulinzi. Kwa hiyo huyu kafiri tumeambiwa mushriki apite, pita pita, lakini huyu kafiri Mwenyezi Mungu ametaka tuwaue makafiri, tuwafanyeje? Kwa hiyo huyu ni murtadi, huyu wanasema huyu murtadi. Mtume anasema man irtadda an dini faktulu, mwenye kuacha dini muweni. Kwa hiyo alikuwa anamuua kwa maana ya kwamba ni mtu ima, unaona ni mambo ya ajabu walikuwa nayo hawa ambayo wanayasimulia wanachuoni juu ya itikadi zao. Jingine baba, hapa tunaeleza kwa ufupi kwa sababu hii mada ya ukhawariji ni kitabu hiki mnaona, yani kingesomwa labda kingechukua miezi mitatu minne, lakini tunaelezea kwa ufupi maana ya khawariji. Jambo la pili la msingi katika misingi yao, alkhuruj ala a'immati almuslimina i'tiqadan wa amala ghaliban au ahaduhuma ahyana. Kiongozi yeyote aliyokuwa nje ya misimamo yao katika viongozi wa Kiislamu ni wajibu kuwafanyia mapinduzi, kuwang'oa kabisa. Sisi Ahlusunna wal Jamaa tuna sharti, tunasema bwana, hata nara al-kufra bibawaha, mpaka tuone ukafiri wa wazi ambao una burhani, una dalili. Lakini mtu kiongozi wa Kiislamu analewa, anafanyaje? Sisi tumekatazwa kumpiga vita na kumng'oa. Unaona, kwa kuchelea fitna ambazo zinaweza zikatoka baada ya hapo. Jingine, alkhuruji ala jamaati almuslimin, wao kutoka katika kundi la Waislamu Ahlusunna wal Jamaa, na muamalatu muamalatu alkufari fi dari wal ahkam, na wanawafanyia muamala kama makafiri kwa upande wa nchi wanaoishi na ahkami, wanawahesabu wao makafiri, kwa hiyo wanawafanyia muamala wa makafiri. Walbarau minhum wa mtihanihim, na wanajiweka mbali na wao. Wastihlalu dimaihim, na wanahalalisha damu yao, ni halali kuwaua Waislamu wengine. Vile vile jingine walionalo, sarfu nususul amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ni kugeuza nususi, aya na hadithi zilizokuja zinazozungumzia kuamrisha mema na kukataza maovu, ila munazaati al-aimma wa al-khuruj alayhim, kwamba hizi ni hadithi zinazoonyesha kwamba twatakiwa tutoke, tujitenge, tuwapige vita maimamu, tuwapindue, wa qitalu al-mukhalifina, na kuwapiga vita watu wanaowakhalifu. Jingine walilonalo, sifa walionayo watu hawa, anasema Shekhe, kathratul qurra aljahala fihim wal a'rab wa aghlabuhum kama wasafahu an-nabii hudathau al-asnani sufahai al-ahlam. Asema wengi katika wao ni wasomaji wa Qur'ani, lakini Mtume amewabashiria, asema kundi hilo la Khawariji, anasema yaqrauna al-Qur'an walakin la yablughu hanajirahum, wanasoma Qur'ani lakini haivuki kwenye koo. Maana gani? Ni waisoma lakini haingii katika nyoyo, ndio wanavyosema hivyo. Naona Mtume kawabashiria hivyo. Halafu wengi ni wajinga katika mabedui ambao wanaishi katika majangwa, kama alivyowasifia Mtume, hudathaul asnani sufahail ahlam, ni watu wenye kuota meno sasa na ni wajinga katika akili. Mtume aliwabashiria hivyo. Jingine, dhuhuru simau salihin alayhim, dhahiri yao walikuwa wanaonekana ni wacha Mungu, watu wanapenda kuswali, wanapenda kufunga, Wanapenda kufanya umra, hija, yale mambo ya dhahiri ya ibada wanaonekana wana athari nayo katika matendo, athari za sijida, nguo fupi, vilemba vikubwa na vitu vingine, lakini yote haya wanayafanya ala ghairi fiqhin, bila elimu. Unaona eh? Na Mtume aliwaashiria alama yao, anasema vile mkiwaona, tahkiruna salatukum inda salatihim, mkiona swala zao basi swala zenu nyinyi mtaziponda, mtaziona ni nyonge mbele yao. Yaani watu wanaswali sana. Wazungumzia Khawariji hizo zama walizokuwa jamaa, kama watatawilisha kiamu, rukuu, wanatawilisha kuliko mnavyofanya nyinyi, kiasi ambacho nyinyi mtaona kwamba swala zenu ni nyonge, lakini Mtume ndio kawaita kwamba wakisoma Qur'ani basi haipiti katika nyoyo zao. Dhaifu alfiqhi fi din, ni madhaifu katika fiqhi, katika dini, masala ya dini. Na Mtume ndio akawasifia yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, wanaisoma Qur'ani lakini haipiti katika shingo yao, kwa maana hawafahamu, wanachukua maana za juu juu za Qur'ani basi. Aya yaangaliwa upande mmoja wa waidi, lakini upande wa waadi hakuna. Moja katika ikhtilafu yao, gogoro lao, watachukua aya za makemeo, lakini zile aya za matarajio hawazisemi. Aya za makemeo zile zinazokemea ndio wamezikamata, lakini aya za ahadi ya kuingiza watu peponi hawazitaki kabisa. Kwa hiyo wao watamkufurisha, watamuingiza kwenye kundi kutokana na aya za waidi au hadithi za waidi, wanakataa zile za matarajio. Nitawapeni mfano katika jumla ya usuli yao ni murtakibul kabira ataingia motoni milele kama hakutubia. Sisi Ahlusunna wal Jamaa tutasema atakayefanya dhambi kubwa hata kama hakutubia, maadamu ana imani, hata akichomwa atarudi wapi? Peponi. Wao wanasema ataingia motoni milele. Taibu, zitakuja aya za waid za watu wanaofanya mambo maovu mpaka kuambiwa wataingizwa motoni. Mtu asiyeswali, tumeona Mwenyezi Mungu atawauliza huko motoni, kwa maana washaingizwa. Ma salakakum fi saqar, watajibu watu wa motoni waliokuwa wameacha kuswali, wanasema lam nakum minal musallin wala lam nut'im almiskin, na wala hatukuwalisha maskini. Kuacha kuwalisha maskini kwaweza mpelekea mtu kuingia motoni, lakini kama alikufa na imani anaweza akatolewa kwa shafaa ya nani? Bwana Mtume. Wao Khawariji wanasema hapana, akishaingia motoni milele milele. Aya hiya wameingizwa motoni, sasa nyewe mbona mwatoa? Aya nyingine yenye kutia tamaa kwa watu waliofanya madhambi makubwa yasiyokuwa ya ushirikina kwamba wanaweza samehewa, hii wanaifumbia macho kabisa, hawataki kuiangalia. Aya gani? Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi ya mwenye kumshirikisha, lakini anaweza akasamehe dhambi nyingine kwa mtakaye, dhambi isiyokuwa ya ushirikina. Kwa hiyo dhambi isiyokuwa ya ushirikina inaweza ikawa zinaa. Ndio pale Mtume aliposema man qala la ilaha illa Allah fi akhiri hayatihi dakhala aljanna, ataingia wapi? Peponi. Tafsiri ya hadithi hii ndio yule sahaba akamwambia wa inzana wa insaraka, hata kama akizini akiiba, anasema wa inzana wa insaraka. Khawariji wanasema hapana, ataingia motoni milele. Mmoja katika msingi wao wanasema hadithi yoyote inayokwenda kinyume na rai yao hawaikubali, iwe ndani ya Bukhari wala Muslim. Hii imo ndani ya Bukhari, hawaitaki kabisa. Kwa hiyo moja ya misingi yao ni kukamata aya za waid na kuziacha aya za wa'd, aya za kutia tamaa na kuahidi watu mambo mazuri. Sababu Mwenyezi Mungu amesema mwenyewe ndani ya Qur'an anaweza samehe dhambi nyingine ya ushirikina, na zina inajulikana watu wote si dhambi ya ushirikina, pombe si dhambi ya ushirikina, wizi si dhambi ya ushirikina.
Kwa hiyo dhambi za ushirikina mtu akifa nazo ndio hasamehewi. Wao wasema hapana, murtakibul kabira mukhallad fi nnari ma lam yatub, mwenye kufanya dhambi kubwa atakaa motoni milele maadamu hakutubia. Ndio pale tunaposema katika moja ya itikadi yao inkaru shafaa, makhawariji wanakataa maombezi ya Bwana Mtume, sababu sisi tunaamini hadithi sahihi inasema Mtume anasema shafaati li ahli lkabair min ummati, maombezi yangu yatawafikia watu waliofanya madhambi makubwa katika umati wangu. Wao wasema hadithi feki hiyo. Kwa nini imekwenda kinyume na itikadi yao khawariji hao? Ndio hapa shekhe akasema katika jumla waliokuwa nayo alkhalal fi manhaji listidlal, wana dosari katika njia ya kutolea dalili. Akhadhu biayati lwaid wa taraku ayati lwa'd, wamechukua aya za makemeo na wameziacha aya za wa'd. Jingine anasema aljahlu bisunna, ni wajinga katika sunna. Na kwa nini ni wajinga katika sunna? Hawakujishughulisha na kuhifadhi sunna ya Bwana Mtume kabisa, wao ni Qur'ani tu. Ndio maana utakuta khawariji hadithi zote au nyingi zilizomo ndani ya Bukhari hawazitaki. Hadithi wanazozikubali ni zile zao zinazokwenda sambamba na nini? Na Qur'ani. Nyingine zozote zile zinakwenda kinyume na hawa ya nafsi yao, rai yao au akili, kwa sababu tutakuja kugundua baadaye khawariji walikwenda kukumbatia madhehebu yaliyozuka ya bid'a mengine, Mu'tazila, Ash'ariyya na madhehebu mengine. Mu'tazila ni dhehebu lililojenga itikadi yao kwa misingi ya akili. Nafsi maadamu hatuikubali akili, basi hatuikubali, haikubali akili, haikubali basi nafsi tunaikataa. Mfano katika jumla ya wanaoyakataa katika hadithi, na hawa Mu'tazila waliathiri madhehebu mawili makubwa haya yaliyozuka zama hizo, yaliathiri Khawarij na yaliathiri Mashia. Kwa hiyo utakuta ni madhhabu inaitwa madhhabu al-aqlani, madhehebu ya kufuata akili. Shia na Khawarij, ukimwambia bwana hadithi ya Mtume imo ndani ya Bukhari, Mtume anasema idha waqa'a dhubaba fi ina'i ahadikum faghmisuhu thumma shrabu, atakapoingia nzi ndani ya chombo cha mmoja wenu, glasi ya maji, maziwa, juisi, basi msokomeze na kidole kisha kunywa. Akili ya kubali akili zetu hizo za kikhawariji na ushia, uchafu. Abdullahi Nasir kaandika kwenye kitabu chake, sasa haya hadithi gani hii ambayo inakwenda kinyume na kanuni za usafi? Hivi Mtume aweza sema maneno haya? Sikutufundisha uchafu huu, wakati hadithi yenyewe imesema kwamba katika ihda junahaihi, katika moja ya bega lake au nani bawa lake, fi da, na moja ya bega lake kuna dawa, kuna dawa. Moja ya nini ya bawa lake kuna ugonjwa, na moja katika bawa lake kuna nini, dawa ya ugonjwa ule. Kwa hiyo siri ya kusokomeza, Mtume anasema ina neutralize, inatibu bega nini, ili bawa hili likitoka ile dawa lenda kutibu gonjwa lile lililotoka, au kama mvidudu au nini vinavyotoka katika bawa la upande. Ni hadithi sisi twasema amanna bihi, tumeiamini kwa sababu sanadi yake ni sahihi, wamepokea masahaba watukufu na imo katika kitabu ambacho sisi twasema ni kitabu cha kweli baada ya Qur'an, Sahih Bukhari. Lakini Khawariji wanamtazamo kwamba madhhabu ya Mu'tazila kitu hakikubaliki ndani ya akili, basi ndio pale katika moja ya sifa zao nafyu sifat za Mwenyezi Mungu, kukanusha sifa za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wamebeba madhehebu ya Mu'tazila ya akili, wanajaribu kumfananisha Mungu na mwanadamu. Mwenyezi Mungu akisema ana mkono, wawasema itakuwa hawezi kuwa na mkono. Kwa hivyo aya hii inasema habari ya mkono, tuifasiri vipi? Wasahihi ni kudra bwana, mkono ni uwezo.
Aya Mwenyezi Mungu Mtume alipoambiwa na Mayahudi kwamba yadullah maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umefunga bakhili. Mwenyezi Mungu akateremsha aya kumwambia waambie makafiri Mayahudi kwamba bal mabsutatani, bali mikono ya Mwenyezi Mungu, bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili yote imekunjuka. Kwa hivyo nyinyi mmefasiri kwamba maana ya mkono ni uwezo, lakini Mungu asema bali mikono yake miwili. Haya utafasiri vipi? Bali nyuwezo zake mbili zimekunjuka. Mungu ana nyuwezo mbili tu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawa walichukua madhehebu, tutaona baadaye, ya Mu'tazila kukataa sifa za Mwenyezi Mungu. Hadithi zote zinazosema mfano Mwenyezi Mungu ashuka kutoka mbinguni akaja katika mbingu ya kwanza ya dunia akasikiliza dua za waja wake katika nusu ya usiku, hadithi zimo ndani ya Bukhari. Wao kwa mtazamo wao, kwa sababu kwanza hawajakusanya hadithi za kutosha, pili hawana elimu ya hadithi, tatu wameshajenga itikadi juu ya nini? Kwamba sifa wazikanushe za Mwenyezi Mungu. Mungu ashuka, sema hata kama twaikubali hadithi hii basi hashuki yeye, ni rehma yake yashuka. Wanakanusha ushuko wa Mwenyezi Mungu kutoka arshi kuja mbinguni. Sisi Ahlusunna wal Jamaa twasema aya za sifa, hadithi za sifa, Mungu mwenyewe akisema ana mkono twaambua tuamini. Tukiulizwa mkono wake ukoje, twasema alkaifa majhul, namna ya mkono ulivyo wa Mungu hatuujui. Na suali juu ya ukoje ni bid'a, ni uzushi. Si juu yako kujua mkono wa Mungu ukoje. Yeye akisema na mikono miwili tosha. Mkono wake na wako ni tofauti, kama ulivyokuwa mkono wako ni tofauti na mkono wa mbuzi, ni sawa? Ikiwa nyinyi wawili viumbe, mkono wako na wa mbuzi ni tofauti, je, mkono wa Mungu na wako wewe kiumbe utakuwa ni sawa? Kwa hiyo sisi twasema si sawa, na haifai kufananishwa mkono wa Mungu na mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano na chochote. Kwa hiyo kuna gogoro gani kusema Mungu ana mkono? Hata akisana mguu hatuna ugonjwa sisi, wala hatusumbuki akili. Kwa nini? Tuna hakika kwamba mkono wake taliqu bijalalihi, mkono wake unalingana na uungu wake. Hivyo hivyo akisema anashuka, twaamini. Ashukaje hatujui. Asije mtu akasema hawa wasema shuka na jigongo kwenye vidato, kaka nani kasema hivi? Mwenyewe ashuka kwa uwezo wake, ashuka kwa namna yake anapotaka. Maadamu asema ashuka, sisi hatukanushi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza, anataka tukubali majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, Mwenyezi Mungu anasema waachilie mbali wale ambao wanageuza majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Mwenyezi Mungu atawalipa juu ya yale ambao wanayafanya kwa kugeuza geuza majina ya Mwenyezi Mungu na kuyakanusha. Sisi twasema Mungu ashuka, Mungu ashuka, Mungu acheka, Mungu acheka, Mungu akasirika, akasirika. Huwezi kusema kwamba akasirika kama tunavyokasirika sisi, au acheka mpaka aonyeshe meno mwanadamu ndio onekana acheka. Hatuna ulazima huo kwa Mwenyezi Mungu kumbebesha sifa za mwanadamu. Mwenyezi Mungu ana sifa za ukamilifu zinalingana na sifa zake. Khawariji wanasema aya zote za sifa tunazikanusha au tunazipindua zilingane na vile tunavyoona sisi. Unaona akili zetu zinavyo. Ndio pia katika mfano ameutoa Abdullahi Nasiri katika kitabu chake juu ya msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa, sema angalia, eti wasema mtume ateremka kutoka mbinguni. Haya, Mungu aweza kateremka kutoka mbinguni vipi? Yani vipi? Unaona? Taibu vipi ni ndio bid'a hiyo, wewe mzushi. Ukishauliza vipi tayari mzushi wewe. Sisi twasema Mungu ashuka, ashuka, basi maneno yamekwisha. Kasema ashuka katika mbingu ya dunia na anasikiliza dua za waja wake nusu ya usiku, tumeamini. Kasema atashuka pia siku ya Arafa mchana, tumeamini. Maneno yamekwisha.
Mambo ya kusema haya sasa ashukaje, yeye akikaa upande huu upande huu itakuwaje, Maka siko upande huu, je ikiwa huku itakuwaje? Hili si swali, haturuhusi kuuliza, lakini jamaa wamekanusha mtazamo huo. Wao kwa hakika wana mtazamo, wanasema la ya'maluna bisunna idha khalafat usuluhum wa laysa lahum muallafatin ma'thura. Amenukulu hapa shekhe kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juu ya Khawarij, anasema hivi: wal khawarij la yatamassakuna min as-sunna illa bima fassara mujmaliha duna ma khalafa dhahiru al-Qur'ani indahum, kwamba Khawariji hawashikamani na sunna isipokuwa zile sunna ambazo zinafasiri msimamo wao. Hawana sunna wao ila zile zinafasiri msimamo wao kwa dhahiri, kuifasiri Qur'ani kwa dhahiri. Mfano wanaosema fala yurjimuna zani, hawampigi mawe mwenye kuzini. Kwa nini? Wasema himo ndani ya Qur'ani kweli, zini wapigeni bakora 100 kila mmoja. Kwa hiyo swala anasema la kupiga mawe halipo. Kwa nini? Kwa sababu wamekanusha hadithi ya matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapiga mawe wale wazinifu ambao wameoa na kuolewa. Mtume kawapiga wanawake na wanaume. Maizi mmoja katika hadithi sahihi amempiga mawe kwa kuwatuma masahaba, au yule mwanamke mwingine alizini naye pia akapigwa mawe mpaka akafa. Sasa wao kwa mtazamo wao huo kukanusha sunna, wamezikataa hadithi hizi ambazo za nini, arrajmu ala zani. Vile vile wanasema ndani ya Qur'ani hakuna kumuua murtadi aliyetoka katika dini. Kwa hiyo wanakanusha na kusema faqad yakunu almurtadi indahum naw'ain wa aqwalu alkhawarij inma arafnaha min naqli an-nasi anhum. Anasema wanakanusha pia kwamba murtadi asiuliwe. Kwa nini Qur'ani haikusema hivyo? Lakini sunna imesema man irtadda an dinihi faktuluhu. Kwa hiyo wao wanakanusha maadamu ni vitu vinakwenda kinyume na rai zao na manhaji yao, sunna yoyote itakayokuja wanaikataa. Hawana tofauti na mashia juu ya hilo. Shekhe anasema wa aqwalu lkhawarij innama arifnaha min naqli nnasi anhum wa lam naqif lahum ala kitabin musannaf. Wanasema na makhawariji hawana kitabu kilichoandikwa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema hawana kitabu. Zama zake kachukua rai za makhawariji kutoka kwa watu tu waliobeba fikra hizi, lakini hawana kitabu maathur kilichoandikwa. Ni kwamba yalikujaandikwa baada yake, kujaandikwa leo. Kama wapo basi vipo vitabu namna hiyo. Asema bali nimeona vitabu, wakafna ala kutubi, vipo vitabu vya Mu'tazila, sema Rafidha wanavyo, Quramia, Ash'aria, Salimia na madhehebu mengine manne, Dhahiria, vipo vitabu vimeandikwa, lakini Khawarij hawana vitabu. Jingine jama, nukta muhimu hii sasa, Sheikh ametaja hapa nani hasa ameanzisha ikhtilafu baina ya Khawarij na ni makundi mangapi yamejitokeza. Anasema awwal man ahdatha alkhilaf. Hapa jamani, tumetaja baadhi tu ya misingi, mtu asije akaona tulichotaja ndio tumemaliza juu ya Khawarij. Tumetaja tu kuashiria pote hili lilipo. Awwal man ahdatha alkhilaf bainahum Nafi' bin al-Azraq al-Hanafi walladhi ahdathahu al-Bara' bin Qu'da walmihna liman qasada askaruhu wa ikfaru man lam yuhajir ilayhi. Mtu wa kwanza aliyeanzisha furqa anaitwa Nafi' bin al-Arzaq al-Hanafi. Yeye huyu kaanzisha muaskari wake, genge lake, na akawaita wale makhawariji wenzia ambaye hatojiunga na yeye basi mkafiri. Ndio alianza huyu. Kwa hiyo wayuaddu iftiraq ibn al-Arzaq awwal inqisamu fi al-khawarij. Kwa hiyo kundi la huyu bwana al-Arzaq ndio lilikuwa kundi la mwanzo liliwafarikisha makhawarij.
Wa kana dhalika sanati 64, ilikuwa mwaka wa 64 Hijiria, mwaka wa 64 Hijiria. Hina fasal ibn Zubair, wakati sahaba huyu alipopigwa vita mpaka kuuliwa. Faftaraku ila arba firaq kubra, wakagawanyika Khawariji makundi manne makubwa. Hapa jamani, na nukulu neno kwa neno jamani, mengine sija akaja waudhi watu hapa. Masala ya elimu, tutazungumza masala ya elimu, mtu asikasirike. Jambo la kwanza Al-Azariqa, kundi la kwanza hili ambalo liliongozwa na huyu bwana Azraq al-Hanafi katika pote la Khawarij. Kundi la pili As-Sufriya, kundi la tatu An-Najdat. Waqad inqaradat hadhihi thalath, haya makundi matatu hivi sasa hayatajiki kwa sababu yashateketea. Anasema yamepotea, yani hakuna kundi ambalo lina kiongozi mwanachuoni wa Azariqa anajiita yeye Azariqa au Sufuria au Najdat. Asema Sheikh, waqad inqadarat hadhihi thalath, haya makundi matatu yametoweka. Ama kundi la nne al-Abadiyya wa hiya al-baqiyat ila al-yawm, asema kundi la nne ni al-Abadiyya na liko hadi leo. Kisha akasema wa aslu qawlu al-khawarij inma huwa qawlu al-Azariqa wal-Abadiyya was-Sufuriyya wan-Najdiyya. Asli ya kauli za makhawariji misingi yao yanapatikana katika mapote haya manne: al-Azariqa, al-Abadiyya, was-Sufuriyya wan-Najdiyya. Wa kullu al-asnafi siwa al-Azariqa wal-Abadiyya wan-Najdiyya fa innama tafarra'u min as-Sufuriyya. Asema makundi yote haya isipokuwa makundi mengine yaliyozuka baadaye kabla hayajatoweka, isipokuwa Azarika na Labadhia na Najdia yametokana na kundi moja linaitwa Sufuria. Hili Sufuria ndio lilizaa makundi mengi tu, lakini kihistoria ni kwamba haya yote yamekufa, limebaki moja, wanasema al-Abadhia. Kisha tahawala al-khawarij ila firaq al-kalamiyya baada dhuhuri al-firaq al-kalamiyya, baada ya kuzuka makundi ya falsafa yaliyoathiriwa na falsafa za Wayunani, Waislamu waliokwenda kusoma vitabu vya falsafa za Kiyunani na kujifunza elimu ya mantiki, kukazuka kundi linaitwa Jahmiya, Mu'tazila na Ashaira, Maturudia. Tahawalat al-khawarij ila firaq kalamiyya, Khawariji wakageuka kuwa ni kundi la falsafa, mantiki. Kila aya hadithi yaangaliwa kwa mtazamo wa falsafa, mtazamo wa kiakili kwa lugha nyingine. Waqad haka al-Ash'ari mutawaffa 23 maqalat an dhaka qala qawlun fi at-tauhid. Katika jumla ya maneno ambayo ameyasema ya falsafa ni tauhidi, masala ya tauhidi, wana mtazamo wao kuhusu tauhidi, kuhusu Qur'ani. Wote anasema makundi manne haya yanatoa tamko lasema kwamba Qur'ani imeumbwa, sio maneno ya Mwenyezi Mungu ya dhati yake. Mungu kaumba Qur'ani, wote wanaamini hivyo, Qur'ani ni kitu cha kuumbwa. Halafu kauli nyingine juu ya qadari wameichukua kutoka kwenye makundi haya ya kalamia, watu wa falsafa hawa. Vile vile anasema minhum man yadhhabu ila qawli Mu'tazila, wengine kuhusu qadari wanasema wamemili kwenye upande wa Mu'tazila, na wengine wamemili katika upande wa kuthibitisha qadar, yani kuna wengine wanakanusha, wengine wanazungumzia waid wa qawluhum qawl Mu'tazila wahida illa anna al-khawarij yaquluna ahl al-kabair al-munhalina ila al-islam yu'adhabuna adhab al-kafirina. Wanasema wamechukua neno lile lile la Mu'tazila juu ya waid, aya za makemeo, na wao wanasema wale watu waliokuwa wamo ndani ya Uislamu wamekwenda kombo wataadhibiwa kama makafiri. Walmu'tazila yaquluna laysa ka'adhabi alkafirin, Mu'tazila wanasema wataadhibiwa lakini hawatohesabiwa makafiri. Ama Yao kuhusu makhalifa na maimamu na masahaba, alkhawariji biasriha yuthbituna imamat Abi Bakar wa Umar, makhawariji wote wanakubali uimamu wa Saidina Abu Bakar na uimamu wa Saidina Umar. Wayuni wapigeni bakora 100 kila mmoja. Kwa hiyo swala anasema la kupiga mawe halipo. Kwa nini? Kwa sababu wamekanusha hadithi ya matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapiga mawe wale wazinifu ambao wameoa na kuolewa. Mtume kawapiga wanawake na wanaume. Maizi mmoja katika hadithi sahihi amempiga mawe kwa kuwatuma masahaba, au yule mwanamke mwingine alizini naye pia akapigwa mawe mpaka akafa. Sasa wao kwa mtazamo wao huo kukanusha sunna, wamezikataa hadithi hizi ambazo za nini, arrajmu ala zani. Vile vile wanasema ndani ya Qur'ani hakuna kumuua murtadi aliyetoka katika dini. Kwa hiyo wanakanusha na kusema faqad yakunu almurtadi indahum naw'ain wa aqwalu alkhawarij inma arafnaha min naqli an-nasi anhum. Anasema wanakanusha pia kwamba murtadi asiuliwe. Kwa nini Qur'ani haikusema hivyo? Lakini sunna imesema man irtadda an dinihi faqtuluhu. Kwa hiyo wao wanakanusha maadamu ni vitu vinakwenda kinyume na rai zao na manhaji yao, sunna yoyote itakayokuja wanaikataa. Hawana tofauti na mashia juu ya hilo. Shekhe anasema wa aqwalu lkhawarij innama arifnaha min naqli nnasi anhum wa lam naqif lahum ala kitabin musannaf. Wanasema na makhawariji hawana kitabu kilichoandikwa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema hawana kitabu, zama zake kachukua rai za makhawariji kutoka kwa watu tu waliobeba fikra hizi, lakini hawana kitabu maathur kilichoandikwa. Ni kwamba yalikujaandikwa baada yake, kujaandikwa. Leo kama wapo basi vipo vitabu namna hiyo.